Ya ndugu mheshimiwa, kama nilivyoweza kusimama hapa, ninahitaji kueleza mambo machache. Jina langu kabla sijaweza kuendelea, jina langu nafahamika kwa jina la Mwinjilisti Daniel Fanuel. Sehemu ambazo nimeshafika wanaweza kufahamu jina hili kwa sababu wengi nimeshawafanya huduma nao na Mungu aliwasaidia katika huduma ambayo niliweza kufundisha neno na kuhubiri sehemu mbalimbali. Lakini sasa ni wakati ambapo nategemea sasa kuweza kupanua wigo ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Tangu 2002 Mungu aliweza kuweka vipawa na karama ndani yangu, nami siwezi kusita kuweza kuacha kufanya hivyo. Ililazimika sasa niweze kumtii Mungu. Mpaka sasa ninategemea sasa kupanua wigo kwa namna mbalimbali na kwa huduma ambayo ni ya pekee. Sasa ni huduma moja ambayo nahitaji kueleza, ambayo ni huduma ya maombezi na ushauri. Huduma hii ni maombezi na ushauri, lakini kwenye matangazo yangu pale utaweza kuona kama umeshahudhuria matangazo yale, umeshayaona, utaweza kuona kwamba kuna mabano inasema kuna huduma ya unabii pia, lakini sikupenda kutangaza sana nafasi hiyo ya kusema kwamba nabii, kwa sababu ninatumika kama Mungu anavyoniongoza kufanya, na mimi sasa nimehitaji nipanue wigo sasa kuweza kufika sehemu mbalimbali na kukufikia yamkini hata wewe hapo ulipo, ili niweze kukusogezea huduma ya maombezi ambayo watu wengi nimeona wanaitamani na wanahitaji kusaidiwa na Mungu, na Mungu ameniahidi kuwa tayari kufanya kazi na mimi, ambayo ni huduma ya maombezi na ushauri. Na kwa sababu hiyo ninategemea kufika sehemu mbalimbali hata huko uliko. Inawezekana ukatamani kuweza kupata huduma hiyo ambayo ni ya bure kabisa. Ninaombea mtu mmoja mmoja na kumshauri, na kwa sababu hiyo Mungu nimeona akifanya mambo makubwa kwa watu ambao nimefanya nao huduma hiyo, na sichaji hela yoyote isipokuwa tu na kufanya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Na kwa sababu hiyo ninakukaribisha tu utakapoona matangazo haya ambayo tumeweza kuyaonyesha kwamba ni huduma ya maombezi na ushauri sehemu mbalimbali ambayo tunategemea kufika, kwa sababu ya kazi hii ya Mungu ambayo Mungu amewekeza ndani yetu. Tunahitaji sasa kukukaribisha uweze kuwa huru. Nahitaji nieleze kabisa mambo ya mwisho kabisa kwa ajili ya wewe ambaye ni mpenzi, ambaye unaona kuna kitu ambacho natamani kukipokea kutoka kwa Mungu kwa mahitaji mbalimbali. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa mawasiliano ya simu au kwa njia ya kuweza kufika maeneo ambayo nitakuwa ninafanya huduma hiyo ya maombezi katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali. Namba ambazo zinatumika kwa simu za mkononi, ijapokuwa nitaomba radhi kwa sababu naweza kukuta ninahudumia watu na ukapokea na mhudumu kabla ya mimi, lakini atakupa maelekezo ili uweze kupata huduma hiyo ambayo ni ya maombezi na ushauri. Namba ya kwanza kabisa ninatumia, unaweza kunipata kwa 0755 95 83 86. Namba nyingine ni 07 855 035 92. Na ukiweza kunitafuta kwenye WhatsApp kama ambavyo utaona kwamba uweze kunipata, kuna namba nyingine unaweza kuitumia. Namba nyingine ambayo unaweza kuitumia ni 0742 halafu 67 89 57. Utaweza kunipata vizuri kabisa na Mungu ataweza kukupa yale ambayo unatamani kuyapata kutoka kwa Mungu. Kazi yetu ni kuombea, lakini pia huduma hii kama ambavyo naiona ni huduma ambayo tayari tumeweza kufika sehemu mbalimbali na tunatamani sana kuweza kukufikia na wewe na wahitaji wengine maeneo mbalimbali tumeweza kufika, lakini kuna changamoto ambayo tumeweza kukutana nayo ambayo ni kama ifuatavyo.
Kuna mahali mbalimbali tunatamani kufika, lakini kwa sababu ya changamoto ya kiuchumi tunajikuta kwamba gharama ni kubwa za kupata ukumbi na maeneo ya kufanyia huduma, lakini pia kuna maeneo ambayo unakuta kwamba gharama iko juu, kama sehemu ya mbali, mikoa ya mbali, ambapo kufika mahali pale ni kazi nzito. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa nauli kwa ajili ya kufika mahali mbalimbali kwa ajili ya kuwasogezea na huduma wahusika, lakini pia kuna vipeperushi ili watu waweze kutambua kwamba huduma hiyo tunaipeleka kwao. Na tumetamani sana, kama mnavyoona maelezo haya nimeweza kuyaandaa kwa ajili ya kuweza kuwashirikisha watu mbalimbali ambao wanaweza kupenda kazi ya Mungu, kuwafikia wahitaji mbalimbali. Nimeona kuna wengine wanatamani kupata huduma hii, lakini kwa sababu za kiuchumi wanashindwa, lakini tunajitolea kwa namna tunavyoweza, kama mnavyoona na kama ambavyo umesikia, sehemu mbalimbali ni gharama na nauli ni gharama, na pia hata vipeperushi hivi ni gharama na matangazo na kadhalika, hata malazi tunapofika huko. Tunatamani kuweza kushikwa mkono kama ukiweza kuguswa na Mungu ili tuweze kuwafikia wahitaji mbalimbali katika maeneo mbalimbali, kama mnavyoona gharama hizi ambazo tumeweza kuainisha vitu vinavyohitaji gharama. Namba hii kama nilivyosema ni namba ya mawasiliano ambayo unaweza kuitumia kupiga, ijapokuwa baadaye unaweza kujikuta unakutana na mhudumu, lakini hata sasa unaweza kupiga nikapokea moja kwa moja na ukaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja nikakupa maelekezo. Lakini pia hatuishii kufanya huduma tu kwa njia ya kukufikia. Inawezekana ukawa uko mbali na ukaweza kutamani kuweza kupata huduma hii, lakini kwa sababu za kigharama ukatamani kwamba uweze kuhudumiwa. Kwa hiyo tuko tayari kuweza kukuombea kwa njia ya simu au kwa njia ya kuweza kukuita ukafika mahali ambapo tutakuwa na mazingira ya kufanya huduma hiyo. Na kama nilivyosema, huduma hii ni ya kila mmoja mmoja, na ninapokuja hapo si kwamba nafanya mkutano mkubwa, watu wanafika kwa mmoja mmoja mmoja, ninaongea naye na kumhudumia kwa maombezi na ushauri na unabii, na baada ya hapo anaruhusiwa kuelekea katika majukumu yake. Kwa hiyo ukiwahi namba kama ni mapema, ukiwahi unaweza kuhudumiwa haraka ndani ya dakika chache ukawa umemaliza na ukapata huduma nzuri na kisha ukaendelea na majukumu yako. Karibuni sana na Mungu awabariki. Ndugu mheshimiwa, nadhani kwamba kama nilivyosema mwishoni kabisa, nataka niseme kwamba unaweza kunipata kwa Facebook. Kwa Facebook kama mnavyoona hapa imeandikwa EVE na tafasiri yake ni Evangelist, lakini unanipata kwa Daniel. Hii unaiacha, hii Fanuel unaiacha, unanipata kwa Daniel Kimotela. Kwa hiyo kwa namna hii unaweza kunipata vizuri kabisa na kuweza kufanya kile ambacho natamani kufanya kwa ajili ya kuwasiliana nami. Karibu sana na Mungu atakubariki.